Saturday asubuhi ananiambia amelala huko, baridi imemchapa. Mi nadhani ni baridi, kumbe si baridi. Amemeza vitu. Ananiambia naumwa na tonsils. Sijui nasikia hata sauti inashindwa kutoka. Kumbe amemezeshwa vitu, dicks, vitu kubwa kubwa inches. Ni uchungu. Hata sikuwa na imagine vitu zingine. Mimi mjinga, mimi ndio natoka asubuhi ati juu niko na huruma, napenda bibi yangu kwa kibanda. Nikaenda kachukua hizo vitu. Ginger, juu nafikiria tonsils si tuta treat na ginger kwanza haraka haraka na hizo vitu zingine. Nikamchemshia vizuri nampatia. Kumbe mtu amemeza ni spams unakunywa za watu hapa nje. Surely, surely. What is happening to
So the following day alirudi tu akiwa tu sawa.
Alirudi asubuhi Saturday, asubuhi. Mi mjinga mimi, ndo huyo mimi. Naumwa, sijui naumwa, sijui atoi sauti. Nikajua hii ile baridi imemwingia, wacha nimbaie hizi vitu. Nikabai ginger, lemon, nikaenda nikamchemshia. Kumbe mimi ndio mjinga, mimi ndio mjinga hapa.
No, ya mtu jija.
Kumbe umemeza diki ya msee hapa.
Babe, lakini
Usini, wewe usifanye nikasirike. Usiniite, usijaribu.
Kama kawaida, this F001 number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. We do it like subscribe and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning. Hoping you're doing fine. If you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel welcome, feel at home. This is where you learn how to stay in marriage, how to survive in marriage, when to leave, how to read red flags, and if possible, how to forever and ever happily ever stick to marriage. Sitaki kuongea mengi sana. Quite blessed to have the couple hapa. We've been having a tough time having them together hapa, but yote tisa kumi, we thank God they came, and I don't take that for granted. Yote ya pain. Every man, I advise them to always face their issues the way they are, because you cannot run away from your problem. Huyu ni mama na tuko na mzee hapa. Na I will always start finding this girl, maybe kitambo, maybe she was good, maybe everything was good, but ilifikaje? How was your journey been ifike pali tuko saizi, pali tuko leo? Maybe if you just give us a brief of how that journey has been. Karibu sana.
Okay, asante. Kitu ya kwanza nashukuru naniita. Our life imekuwa too beautiful until tumefika hapa, lakini nitaguzia tu pale tulianzia mpaka pale tumefika for the moment. When I met her, ilikuwa tu msichana mzuri, nilimuona tu kwa church. Nilikuwa tu napenda church. Nilikuwa tu namuonaga kwa worship, namuona hizo kwa praise team. Nikienda either kesha namuona, namuangalia. Alikuwa ananifurahisha. Ni mtu ako na heshima yake ukimwangalia. Kuvaa kwake kulikuwa kunanifurahisha. Kila kitu ilikuwa inaenda tu salama. Tukadate, nikaona tu ni take chances zangu, nikatake, nikamchukua, tukaanza kudate. It has been quite a while, miaka 7. Nikadate kwa hizo miezi 9 tukadate, nikamjua, nikamchukua, nikamintroduce kwa wazazi wangu. Juu naangalia ni msichana mzuri, tabia zinafurahisha, kila kitu, ni mtu anajituma. Nikachukua wazee, tukakimbia kwao. Nikajiintroduce, nikamintroduce kwa wazazi, na mambo imekuwa vizuri. Kwa hiyo miaka tumekuwa na watoto, mmoja ako 5, mwingine ameturn 2 years, 2 years, na mambo imekuwa ikiendelea vizuri. So until now, hiyo date 14 ndio nikapata hizo maneno, ndio sasa ndio tuko hapa. Isipokuwa ni hizo simu zenyu mmenipigia mingi, singekuja.
Lakini nimekuja kwanza nisikize anataka kusema nini, ndio mi niendelee na shughuli zangu juu mi niko busy sana na mambo yangu.
Hii 14th, ukisema 14th, what happened 14th? Juu perhaps kuna watu wengine who are joining us for the very first time wanashangaa what happens on that Valentine's Day.
Ilikuwa February, nakumbuka vizuri sana. Hii February 14th. Nakumbuka tu vizuri vizuri sana kabisa. Sikuenda job. Inakuwaga tu kaa kawaida. Hiyo ikifika hiyo time siendagi job juu najuanga ni siku yangu na watu wangu. I have to niwachukue niwapeleke mahali, at least niwa treat vizuri. Lakini hiyo siku pia kuna auntie yangu ako hospitali. Nilikuwa niende nimpelekee vitu, lakini nikaona wacha nibaki ataenda. Kumbe yeye alikuwa na njama zake. Nimenunua kuku, nimepanga kila kitu, nikachukua kuku yangu nikanunua hadi roses. Na sinunuangi hata roses, nikashangaa, acha ni buy roses at least leo ni siku ya watu wapenda nao. Nikanunua roses TRM 3500. Nakumbuka tu vizuri ya 3500. Nikakuja nikampatia. Ndio at least hata auntie yangu akiwa hospitali aangalie, ati aone hiyo ni siku tuna celebrate sisi wote, hata wale wako hospitali, hata yeye afeel anapendwa. Nilishangaa na bado nashangaa na naendelea tu kushangaa what happened, ile nini ile iliendelea juu ni 14 na nasikia alienda, nikaorder hadi Uber, nikamwitishia Uber kila kitu na akaenda. Kumbe yeye alikuwa na njia zake, kumbe alikuwa ameshapangana na watu wake. Kumbe mimi ndio mjinga, nanunua kuku yangu, anapanga vizuri, mi naachiwa tu hizo miguu za kuku na shingo ning'ang'ane nazo. Kumbe hizo vitu zingine inapelekea boyfriend yake hapa mpaka maua. Mi nilishangaa na bado nashangaa.
Ni ukinunua kama hiyo kuku for instance, ulinunua apelekee,
Hii siku nyingine ilikuwa apelekea anti yangu hospitali, lakini sasa kumbe anapelekea boyfriend yake huko nje. Ukweli ama uongo?
alienda akarudi siku gani?
Alikuja Saturday asubuhi ananiambia amelala huko, baridi imemchapa. Mi nadhani ni baridi, kumbe si baridi, amemeza vitu. Ananiambia naumwa na tonsils. Sijui nasikia hata sauti inashindwa kutoka. Kumbe amemezeshwa vitu, dicks, vitu kubwa kubwa inches. Ni uchungu. Hata sikuwa na imagine vitu zingine. Mimi mjinga, mimi ndio natoka asubuhi ati juu niko na huruma, napenda bibi yangu kwa kibanda. Nikaenda akachukua hizo vitu. Ginger, juu nafikiria tonsils si tuta treat na ginger kwanza haraka haraka na hizo vitu zingine. Nikamchemshia vizuri nampatia. Kumbe mtu amemeza ni spams unakunywa za watu hapa nje. Mimi sijai shangaa na bado sijaacha kushangaa hadi wa saa hii. Tuko na watoto na hata afikiri kuhusu watoto, nilikuwa ni tamaa yako ni gani? Shida yako ni gani? Nikamuuliza na bado hata saa hii nilimshangaa sana. Juu ni mtu namjua, mtu wa kanisa. Na bado nashindwa hata kuelewa hizi mambo zinaendelea aje hata sasa. Saa hii hata nilimwambia aende kwao kwanza kidogo, akae kwenye anataka, ni mimi watoto nitalea. Juu ukikaa na mtu kama huyo sielewi itakuwaje.
Bibi,
Morals zimeshaanza kupotea.
mbona uko na watoto wawili, right? Mbona udanganye bwanako hata kama ni side guy uko naye uende ufanye vitu kama hizo?
Kwanza sijaifanya kitu kama hiyo kwa life yangu tangu tujuane na yeye. Tumekaa tu poa na sijaifanya kitu kama hiyo, na pia sijaifikiria kufanya kitu kama hiyo. But hiyo niko na a friend, but yeye hajaolewa, ndiye alini influence, aliniconnect na ama Nigeria.
Yaani mtu anakubebea tu akili, yani wewe mtu mzima unabebea akili yani.
Ni shetani babe tu aliniingilia.
Una shetani mgani? Wewe unaweza ati juu mtu anatoa suruali pale na wewe unaweza ndio utoe suruali pale. Juu umeona mtu ametoa suruali pale, uende utoe suruali pale.
Babe, kila mtu hukosea. Na ni mistake tu nilifanya na regret sana kufanya hivyo.
Akosea makosa gani? Kuregret utaregret juu
Hata unanijua vizuri, tangu unijue nishaifanya kitu kama hiyo kweli.
hata kama hujaifanya. Sasa hii ni inaoneshana kwamba hii ni tabia sijui kwenye umezitoa. Wewe utaenda uishi huko na hizo tabia zako. Juu mimi siwezi kubali na siwezi tolerate hizo tabia.
Bwana, nani ilifikaje kwanza ufike hadi hapo?
Sasa huyo best yangu akaniambia kuna Nigeria wanakuanga place fulani, wao wanatoboka. So mimi niko na biashara, nafanyanga biashara zangu, but tamaa tu. Akaniambia wa Nigeria wanakuanga na do, na yeye anaendanga huko. Saa yeye ndiye aliniconnect nao. Akanipea namba yao, akawapea namba yangu, walikuwa wananipigia. So ilikuwa hata mara ya kwanza tu, si ati mimi wanafanya hivyo, hata yeye ananijua, si ati mimi nakuanga hivyo. Ni shetani tu aliniingilia tu, but na regret sana kufanya hivyo. Na regret kabisa na naomba tu anisamehe.
Ile my guy, ile kitu haiwezi happen ni kumsamehea. Ile kitu haiwezi happen ni kukusamehea. Mimi namwaminia. Unaweza bibi yako unaweza muaminia na kila kitu chako na anze tabia zingine kama hizo, una expect utamforgive kweli?
But babe, kila mtu hukosea.
Namwamini anaendanga, mi najua ni mtu anachapa kazi, anajituma hapa na kule, lakini sijaifikiria anaweza fika kwa hiyo distance aanze kufanya tabia zingine kama hizi.
Babe, ni binadamu na kila mtu huwa anakosa. Si hata wewe unafanya makosa na nakusamehe.
Binadamu, binadamu gani? Binadamu gani?
Au hujawahi nikosea?
Binadamu gani? Hata nishaifika hapo hiyo level umefika.
But babe, nimesema niko sorry na regret.
Kumeza dicks. Haiwezekani, hapana.
Babe, I'm sorry na regret pia kufanya hivyo. Hata unajua sijaifanya kitu kama hiyo.
Hiyo sorry ni yako.
Na ni mistake nimefanya mara moja.
Sorry ni yako, sorry
Naomba msamaha tu babe,
Acha
ni yako.
nisamehe.
nikuulize swali, ingekuwa vice versa, baby girl, bwana wako angefanya hivyo ungemsamehe?
Haiwezekani.
Tungeongea na hata amenikosea mara mingi na huwa namforgive. Si ati hata yeye ni perfect, lakini huwa namsamehea. Pia mi ni binadamu na nimefanya mistake na nimeomba msamaha.
Hiyo ndio wewe umeenda beyond.
Na regret sana, siwezi rudia tena kufanya hivyo.
Hiyo hiyo umeenda beyond. Kuna vitu zingine unaweza angalia uone hapana. Hapana. Labda sasa umeanza kushika route. Sasa ndasikia ni Canadian, uko kwa Amerika. Hizo juu ya pesa, tamaa, tamaa, tamaa.
Babe, siwezi fanya kitu kama hiyo tena.
Nini zikupatiage, nini hujaiposa, nini unakosanga?
Babe, nimesema na regret.
School fees unalipa?
Hapana.
Eh? Chakula unaona kwa hiyo nyumba.
Naona baya.
Ni nini mbaya na wewe? Ulipi nyumba, ufanye kitu yote na kuprovidea vizuri. Then ndio hizo tamaa tamaa.
Babe, ni shetani tu aliniingia.
Hapa shetani, shetani.
Babe, I'm sorry.
Usiende kwa huyo shetani. Shetani amefanya nini? Ukishikwa ndo unaanza kusema ni shetani, shetani.
But babe, hata unajua sijaifanya kitu kama hiyo.
Yeye siwezi elewa.
Nimewahi kufanya kitu kama hiyo kweli?
Hata kama, lakini sasa mimi sitalea watoto wangu na shetani.
Ni mistake tu ilikuwa ya siku moja.
Sitalea watoto wangu na shetani. Nitachukua watoto wangu, nikae vizuri, Mungu akinijalia nitapata mtu mwingine tulee watoto, lakini utaenda nyumbani kwenyu, utaenda kwenyu, utajua kwenye utaenda.
Sasa babe, unataka niende wapi? Hata unajua vizuri sina mahali penye nitaenda.
Sio marafiki ndio wanakuadvise. Wenye utakaa kwa utaenda kwa marafiki mkae nao.
Babe, siwezi enda home sasa. Hata unajua vizuri siwezi enda home saizi. Tangu
Mimi tuwezi kaa na wewe, hatuwezi kaa na wewe. Hiyo miaka 6 umenipotezea.
babe, I'm sorry.
Umenipotezea wakati yote nimeinvest kwako. Mimi si hiyo haiwezekani na haiwezekani.
Babe, hata tangu hiyo siku hata sijakuwa na peace. Hata sina manguo za kubadilisha.
Utafanya vizuri, umefanya vizuri juu utazikujia, nitakutumanishia, utajua ile siku utakujia.
Babe, nisamehe, tulee watoto, huwezi lea watoto peke yako babe.
Hiyo kukusamea na yeye siseme. Nitalea peke yangu. Hawa nitalea peke yangu. Juu siwezi lea mtu, siwezi lea watoto na malaya kwa nyumba, siwezi kubali.
Babe, I'm sorry. Babe, nisamehe. Unataka niende wapi sasa babe? Babe, usiseme hivyo.
Siwezi kubali kulea na watoto na malaya.
Kumbuka pahali penye tumetoka babe.
Tumetoka, usinishike, usijaribu hata kunikaribia.
Babe, kumbuka tu pahali penye tumetoka.
Nakumbuka nini?
Unataka ishe tu hivyo babe?
Siwezi kubali mimi, siwezi kubali. Siwezi kubali kukaa na huyu mtu hata kidogo. Mimi yangu imeisha na imeisha.
Na mistake ulifanya ni too much, hata mimi
Kume wa
Okay.
kuna zingine.
Nigerians ataanza kushika root.
Nilikubali na nikaomba msamaha na regret pia na nikamwambia siwezi rudia tena kufanya kitu kama hiyo.
Ataanza kushika root, aanze kujua. Hii haiwezekani.
Tuko na watoto wawili.
Watoto tutalea.
Wacha tu.
Mimi nitalea watoto, haina shida.
Na ukiwapelekea chakula ujuange uko na watoto, ukienda kwa Nigeria hata simu.
Kuku ile kitu inaniuma.
Ilikuwa mistake ya siku moja, si ati wanafanya.
Kuku nimenunua na pesa yangu. Maua. Maua hata ni kitu sifanyangi kununua, nilinunua hiyo siku. Unaenda kujienjoy na boyfriend, umefurahia.
Babe, sasa unataka niende wapi babe?
Hiyo utaenda kwenye utaenda, hata wazazi wakae wakijua sasa, ujitayarishe, uwapigie waambie unakuja nyumbani.
Babe, unajua siwezi enda home.
Na hata mahari nilishalipa.
Hata sahii tangu hiyo siku nimekaa kwa best yangu.
Na hata mahari nilishalipa. Mimi hakuna kitu unaniambia, na hata mahari nishalipa.
Babe, watu hukosea. Kila mtu anakosea, si ati mimi, kila mtu, hakuna mtu perfect.
Watu ukosea. Hakuna kitu kunanielezea, hakuna kitu unaniambia.
I know. Babe, I'm sorry.
Mimi nilishaamua.
Kumbuka tuko na watoto wawili.
Nilikuwa nimeamua, nilikuwa nimeacha wasichana wote tukae na wewe. Lakini sasa ile mambo unaniletea ndio hii. Sasa wewe utabidi uende kwa Nigerians, ukitaka kwenda kwa Canadians, ukitaka kwenda kwa Afrika, ukimalizana na Afrika mzima uende kwenye utaenda. Mimi nishamaliza na wewe. Nishaamua na nishaamua na nishaamua
Babe, hata kama si juu yangu, juu ya watoto tu.
watoto nitalea, watoto nitalea.
Babe, nisamehe.
Hiyo nayo haiwezekani, watoto nitalea.
Bado na mimi siwezi kukutetea.
Lakini kila mtu hukosea.
Mimi nishamaliza pangu. Naelewa sasa yote akikataa siwezi mforce. Juu hata mimi niliamini ukifanya hizo vitu ulifaa kujua na watoto.
Ilikuwa mistake ya siku moja tu babe.
Na ni serving lesson: before you make moves you must always know the repercussions. Cameraman, mimi sina mengi ya kusema, we've done our part. Akikataa amekataa.